Namna alivyokuwa pia akikebehi na kukejeli mawakili wale watano ambao miongoni wao ni sisi na wale wengine ambao wanasema walifika mbele yake, kwa namna alivyocheka kama kiongozi aliyevishwa jukumu la kuongoza kamati ya uchaguzi, lakini pia kama kiongozi aliyepewa jukumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikutegemea mtu azungumze vile kwa impunity ya kiasi kile, lakini ina aksi ni namna aina gani ya watumishi wa umma ambao tunao. Masikitiko makubwa, tulishangaa na tunaendelea kushangaa ni kwa nini Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania liliteua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya uchaguzi ambao hawaruhusiwi kufanya kazi au shughuli za kiwakili. Huyo anayejiita ndugu Kiomoni Kibamba ni wakili ambaye haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili, lakini amekuwa akisaini kwenye nyaraka mbalimbali kwamba ni wakili Kiomoni Kibamba, lakini haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili. Katika hili sisi kwenye tasnia, watu wanaofanya kazi ya uwakili pasipo kuruhusiwa tumekuwa tukiwaita vishoka, na kwa lugha ya kingoni ya ndugu yangu Komba, hao ni masqueraders. Sasa kama kamati ya uchaguzi ya TFF inaongozwa na maskareda au kishoka, kuna haja gani ya kuiamini kamati hiyo? Lakini pia tumekwenda BMT kwa sababu mchakato wa uchaguzi wa TFF ulianza kabla ya ratiba rasmi ya uchaguzi kutangazwa na kamati ya uchaguzi ya huyo huyo Bwana Kibamba. Si kweli kwamba katiba ya FIFA, FIFA Statute ibara ya 27(1) imechukuliwa neno kwa neno na kuwekwa kama ibara ya 34 ya katiba ya TFF ambayo nalalamikia.
Ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha hapa makao makuu ya kampuni ya uwakili inaitwa Lex Micus Attorneys, ambapo leo tutakuwa na maelezo kidogo na kuwapa update. Tutakuwa tunawapa update mara nyingi za swala letu ambalo lipo kule BMT. Tupo kama mnavyofahamu ni mawakili watano, lakini waliopo tayari hapa ni watatu, wawili wana udhuru. Wenye udhuru ni pamoja na mwenyekiti wetu anaitwa Juma Nasr Dovutwa ambaye ana udhuru, lakini tutakachozungumza leo yeye ndiye amekipitia na kuridhia na kuambia hii inaweza ikatoka kwenye press. Na wakili mwingine anaitwa Jeremia Mtobesia na ana udhuru, lakini kwenye maandalizi yetu ya press conference hii tumeshirikiana naye vizuri sana. Na tuliopo sasa hapa, nipo mwenyewe hapa, naitwa Alois Komba, wakili msomi mwandamizi. Yupo wakili Deusdedit Luteja, wakili msomi na ambaye tupo naye pamoja kwenye swala hili la wadau wa michezo na hasa soka. Na mwenyeji wetu hapa Lex Mix Attorneys ni wakili Dennis Tumaini. Tunaye kwenye jambo hili na yeye kwanza tunamshukuru sana. Kuanzia juzi jana tumetumia sana hiyo ofisi yake kufanya vikao, na sisi mawakili unajua vikao vyetu vina mabishano sana, jambo dogo nini nini. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe ndiye anatuliza, bwana hapa twende hivi, unaona. Kwa hiyo namkaribisha wakili Luteja aanze kuwasilisha swala lile la msingi ambalo tunalizungumzia. Mengine tutasaidiana kuongea na kama kutakuwa na maswali, lakini swala la msingi na ambalo sisi mawakili watano tumekubaliana kuliwasilisha leo ni hilo ambalo wakili msomi Luteja ataliwasilisha. Karibu sana.
Asante sana.
Ndugu wanahabari, tarehe 2 Julai mwaka huu, kupitia mwamvuli wa Haki Kwanza Advocates, sisi mawakili kwa ujumla wetu watano tuliandika barua kwenda Baraza la Michezo la Taifa BMT, tukilalamikia mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Pamoja na kwamba waraka huo uliandikwa kwenda BMT, waraka huo pia ulisambaa kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Tuna imani kwamba nanyewe pia mliupata waraka huo. Pamoja na kuandika pia hiyo barua au waraka, tarehe 3 tulifanya kikao au mkutano na waandishi wa habari ambao tulifanya hapa, ambapo tulielezea mambo mbalimbali ambayo kwa ujumla tunavyoongea hapa yapo kwenye public domain, hatuna haja ya kuyarudia. Lakini cha kusikitisha sana, tarehe 4 Julai mwaka huu kuna mtu mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Kiomoni Kibamba, ambaye baada ya sisi kujiuliza ni nani, tulifahamu kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kutokana na yaliyozungumzwa na huyo bwana, tumeamua kuwaita hapa leo ili tuweze kuweka sawa upotoshwaji uliofanywa siku hiyo. Alizungumza kuhusu mawakili wa aina mbili. Kuna mawakili waliokwenda mbele ya kamati na mawakili waliokwenda BMT. Sisi hatuwezi kuwajibia waliokwenda mbele ya kamati, lakini tunaomba tujibu sisi kwa sababu tulikwenda BMT na tumeguswa na kile alichokisema yeye. Jibu lake kwetu alituambia, alisema kwamba tukasome ibara ya 14 ya FIFA Statute. Kwa malalamiko yetu yote alisema kwamba tukasome ibara ya 14 ya FIFA Statute. Sasa baada ya kutuambia sisi tukasome, moja, tulikuwa tunafahamu na tunafahamu mpaka sasa FIFA Statute kwa ujumla wake inasema nini na instrument za FIFA zinasema nini. Lakini pamoja na hayo tulilazimika kwenda kusoma tena ili kuangalia pengine tunachokifahamu sisi si kile ambacho yeye anakifahamu. Sasa tumeandaa majibu kwa kile ambacho alituambia tukasome, kwa sababu nadhani alitegemea baada ya kusoma tutamweleza. Na maelezo yetu tunaomba tuseme kwa nini tulikwenda BMT na sio sehemu nyingine yoyote. Tulikwenda BMT kwa sababu BMT ndiyo taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kusimamia masuala ya michezo ikiwemo mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa maana nyingine, Baraza la Michezo la Taifa BMT ndiye mdhibiti wa asasi zote za michezo hapa nchini. Kwenye hili sasa tunamuomba na sisi huyo huyo ndugu Kibamba akasome kifungu cha 4 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa sura ya 49 ya sheria za nchi hii kama zilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Na bahati nzuri sana marejeo haya yameanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Akasome. La pili, Tumekwenda BMT kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesajiliwa na kuruhusiwa kufanya shughuli zake hapa nchini na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Katika hili pia kuhusu usajili, tunamuomba huyo huyo ndugu Kibamba, Kiomoi Kibamba, akasome kifungu cha 12 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa sura 49 kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia tulikwenda BMT kwa sababu utekelezwaji wa suala la endorsement kwenye mchakato wa uchaguzi huu umefanyika kwa ubaguzi, discrimination, na wenye lengo la kuminya haki za watu wengine kushiriki kwenye shughuli zenye maslahi kwao. Katika hili tunamuomba pia ndugu Kibamba, Kiomoni Kibamba, akasome ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambayo inatoa uhuru wa kila Mtanzania kutokubaguliwa. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu alizungumza sana kuhusu FIFA statute, aliimba sana, tunamuomba huyu huyu Kibamba akasome ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza J, ibara ya 15 B na ibara ya 19 ibara ndogo ya pili ya FIFA statute, ambavyo kwa pamoja vinatoa wajibu kwa wanachama wa FIFA Confederation na associations kujiepusha na ubaguzi wa aina yoyote ile. Sisi tunasema endorsement ilivyofanyika imefanyika kwa ubaguzi, kwa sababu ilijenga mazingira ya wachache wapate, wengi wakose. Lakini pia tumekwenda BMT kwa sababu miongozo ilipo BMT, ambaye awali nilisema kwamba ndiye mdhibiti wa asasi za michezo, inataka awamu za uongozi wa vyama na asasi za michezo iwe ni wa miaka 3 kwa awamu 3 au miaka 4 kwa awamu 2. Katika hili la miongozo ya BMT tunarejea barua za BMT kwenda Chama cha Mpira wa Miguu Mkoa wa Dar es Salaam DRFA na Chama cha Mpira wa Miguu Wilaya ya Ubungo UFA, ambao kwa vipindi tofauti walifanya marekebisho ya katiba zao ili ziwe na vipindi vya uongozi wa miaka 4 mara tatu kama ambavyo TFF sasa inalazimishwa kuwa. Katika barua hizo kuna barua ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024 yenye kumbukumbu namba 209 mkwaju 246 mkwaju 01C mkwaju 70 kwenda DRFA na barua ya tarehe 6 mwezi wa 11 2024 yenye kumbukumbu namba AB nukta 50 mkwaju 218 mkwaju 12 F mkwaju 77 kwenda UFA, ambapo katika barua hizo zote BMT walielekeza kwamba marekebisho ya katiba ambayo yanaongeza awamu za uongozi kuwa 4 za miaka minne minne yanakinzana na katika hili Ndiyo sababu kwa tuliomba BMT watusaidie. Je, Ubungo Football Association na DRFA wana tofauti gani na TFF inapokuja suala la awamu za uongozi? Kwa kama BMT watakataa kilichoandikwa kwenye barua hizi, basi sisi tunajua tutafanya nini, tutawaambia huko mbele safari. Lakini pia barua hizi tutawapatia kama nakala kwa ajili ya rejea, ili muone pia kitu tunachokisema ni sahihi au sio sahihi kwa muda wenu utakaokuwa unafahamu. Lakini pia tumekwenda BMT kwa sababu mchakato wa uchaguzi wa TFF ulianza kabla ya ratiba rasmi ya uchaguzi kutangazwa na kamati ya uchaguzi ya huyo huyo Bwana Kibamba. Mtakumbuka mwenyekiti wa chama cha mpira Kilimanjaro alitamka wazi akasema kwamba swala la endorsement lilifanyika kwenye mkutano mkuu uliofanyika Tanga. Kwa maana Moshi, samahani, lilifanyika Moshi. Kwa ni kwamba kalenda ya uchaguzi ilipokuwa inatolewa, mgombea ambaye alitakiwa kupitishwa alikuwa anajulikana, hapakuwa na haja ya uchaguzi. Na katika hili nadhani hata huyo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi atakiwa aone aibu, anaongoza uchaguzi wa nini katika hali hiyo. Lakini pia katika mkutano huo na waandishi wa habari aliyoufanya ndugu Kiomoni Kibamba, alisema pia maneno kwa sauti kubwa sana, na naomba kumnukuu. Anasema kile kifungu cha endorsement wamekikopi TFF kutoka FIFA neno kwa neno. FIFA statute ndiyo inazungumza vile. Mwisho wa kumnukuu. Kwa kuwa swala endorsement na namna ilivyotekelezwa ni moja ya mambo ambayo tumelalamikia BMT na ndugu Kibamba amelizungumzia, tunaomba pia sisi tuseme yafuatayo. Na tunasema haya kwa sababu tulialiwa kusoma kifungu cha 14 cha FIFA Statutes alitupa assignment. Nashukuru sana kwa hilo na tumekisoma vizuri sana. Lakini tulienda ambayo tukasoma FIFA Statutes na regulations zake. Katika hilo la kusema wamekopi neno kwa neno, tunaomba tuseme tu kwamba si kweli kwamba katiba ya FIFA, FIFA Statute ibara ya 27(1) imechukuliwa neno kwa neno na kuwekwa kama ibara ya 34 ya katiba ya TFF ambayo nalalamikia. Ndugu waandishi, mkipata muda mtasoma hiyo FIFA Statute Article 27(1) pamoja na Article 34 ya TFF. Mkisoma mtagundua kwamba TFF kuna maneno wameyaongeza ambayo hayapo kwenye ibara ya 27 ya katiba ya FIFA toleo la 24 tuliloelekezwa kusoma, na hayo ndio tunayolalamikia. Lakini pia swala endorsement tunayolalamikia ni kwa sababu linakiuka ibara ya 20 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile endorsement hiyo hiyo tunalalamika kwa sababu iko kwa ajili ya mgombea ambayo ipo kwenye FIFA statute, ipo kwa ajili ya mgombea urais wa FIFA pekee na sio vyama wanachama au member associations, ikiwemo shirikisho la soka Tanzania BMT. Tutasema ni kwa nini baadaye.
Lakini pia pamoja na kwamba anasema wamekopi neno kwa neno kutoka kwenye FIFA Statutes Article 27, hakuna kipengele chochote kwenye FIFA Statutes au kanuni zingine zozote za FIFA zinazotaka mashirikisho wanachama, kwenye mashirikisho wanachama zile confederation kama CAF, CONCACAF, CECAFA, kuna wale UEFA na wengine, lakini pia vyama wanachama kama TFF na wengine wanakili kipengele au swala endorsement kwenye katiba zao. Hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu popote pale wanapolazimika kufanya hivyo. Hii ni kwa sababu FIFA wenyewe wanafahamu na kutambua kwamba katiba za vyama wanachama inabidi ziendane na sheria, kanuni, taratibu za nchi husika ambapo vyama hivyo vimeundwa na kusajiliwa. Ndiyo maana hakuna chama chochote cha soka cha nchi yoyote ile duniani kilishawahi kufungiwa na FIFA au kusimamishwa wanachama kwa kuwa katiba zao zinatoa awamu za uongozi wa miaka 3 mara tatu au miaka 4 mara tatu mara mbili, kama mwongozo wa BMT unavyosema, ambao tulisema hapo awali. Tunaamini kwamba jambo hili la endorsement lilivyofanyika na kutumia kisingizio cha kwamba lipo kwenye katiba ya FIFA limefanyika hivyo ili liweze kukizi matakwa ya baadhi ya watu ambao wananufaika nalo na kuminya haki za watu wengine ambao hawanufaiki nalo. Huo ni msimamo wetu na tuendelea kuamini katika hilo. Baada ya hayo kuyasema, tunaomba pia tuongeze kwa masikitiko makubwa yafuatayo. Tulishangaa na tunaendelea kushangaa ni kwa nini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania liliteua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya uchaguzi ambao hawaruhusiwi kufanya kazi au shughuli za kiwakili. Hawaruhusiwi. Baada ya kuwa tumeangalia kwenye mfumo wa mawakili, tukakuta kwamba huyo anayejiita ndugu Kiomoni Kibamba ni wakili ambaye haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili, lakini amekuwa akisaini kwenye nyaraka mbalimbali kwamba ni wakili Kiomoni Kibamba, lakini haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili. Katika hili sisi kwenye tasnia, watu wanaofanya kazi ya uwakili pasipo kuruhusiwa tumekuwa tukiwaita vishoka, na kwa lugha ya kingoni ya ndugu yangu Komba, hao ni masqueraders. Sasa kama kamati ya uchaguzi ya TFF inaongozwa na maskareda au kishoka, kuna haja gani ya kuiamini kamati hiyo? Jambo hili lilitia shaka credibility, hata mazungumzo ni changamoto. Lakini namna alivyokuwa pia akikebehi na kukejeli mawakili wale watano ambao miongoni wao ni sisi na wale wengine ambao wanasema walifika mbele yake, ilitupa changamoto kidogo, kwa sababu ni dhahiri kwamba usomi wake una walakini na una mashaka. Maadili ya tasnia ya uwakili yanamtaka wakili kuheshimu mtazamo wa wakili mwenzake hata kama unamkera. Lakini kwa namna alivyokebehi, kwa namna alivyocheka kama kiongozi Aliyevishwa jukumu la kuongoza kamati ya uchaguzi, lakini pia kama kiongozi aliyepewa jukumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sikutegemea mtu azungumze vile kwa impunity ya kiasi kile, lakini ina aksi ni namna aina gani ya watumishi wa umma ambao tunao. Tunashangaa pia kwamba huyu ndugu Kiomoni Kibamba amejitwisha jukumu la kuisemea BMT wakati yeye hahusiki na yeye na kamati yake hawahusiki na masuala yaliyoko BMT na hawajahusishwa kabisa kwenye malalamiko tuliyoyapeleka BMT, hata nakala hawajapewa, lakini amejipa nafasi ya kuijibia BMT. Tunashangaa harusi siyo yake, lakini kashashona shera na kuvaa shera. Ni kwa nini jambo kama hili? Lakini kwa sababu yeye ameamua kuwa mwari, tunamshukuru kwa hilo. Tunamshukuru kwa hilo. Tunatamani pia huyu ndugu Kibamba afahamu, na kama anafahamu basi atambue kwamba BMT ndiye mdhibiti wa masuala yote yanayohusu michezo nchini Tanzania. Hata hiyo taasisi anayoiwakilisha yeye ambayo ni TFF inaweza kusimamishiwa shughuli zake hapa nchini na serikali na asiende popote. Yeye na wote wa BMT wa taasisi hiyo anayoshika nayo. Sheria inaruhusu, mamlaka inaweza ikafanya hivyo pale itakapoona inafaa. Ndiyo sababu sisi tulikwenda BMT, kwa sababu huko ndipo tunafahamu kwamba wanaweza wakachukua hatua. Pamoja na hayo, kuna jambo alisema kwamba TFF wanafata vyote, miongozo kutoka FIFA, miongozo kutoka CAF. Hili jambo kwa kweli, kama ni mwanasheria inatupa walakini kidogo. Na
Wote wagombea wote walikuwa saa 9. Kilichotokea na hicho ndio kinabainisha kwamba yule mmoja anaonekana alikuwa amewazuia wenye sifa, akachaguliwa mmoja mwingine kabisa, sio Andrew Kamanga tena. Mwaka jana kuna swala limetokea Kenya, FKF Kenya. Hilo lilipelekwa mahakamani na maamuzi nayo, ukiingia unaangalia tu ile FKF election case ya 2024, FIFA ikufungia, ila FIFA inakuwa makini kufuatilia. Ina mawakili hapa Luteja alikuwa anazungumzia, hatusomi tu FIFA statutes, ina circulars zake nyingi, nyingine ya discipline, nyingine ya mambo ya legal. Ukienda kwenye circular moja ina wataalamu wake wa sheria nao wanafuatilia. Zambia walikuja, Kenya walikuja, wakakuta kumbe ni swala ambalo linatakiwa liamuliwe kisheria mahakamani, nchi haikufungiwa. Kwa hiyo ni hicho ambacho tunahitaji sana umma tuelewe, kwa sababu kuna hiyo hofu kufungiwa, si uchani itakuwaje, si kuna AFCON. No, no, no. Nadhani hilo ambalo, lakini leo nilikuwa nahitaji sana wakili Dennis aongeze nyongeza kwenye masuala ya FIFA na mengine ambayo ataona yanafaa ayaeleze, kwa sababu kwenye hiyo FIFA huwa tunadanganywa, na kwa sababu status za FIFA zipo, na kama ni hizo za 2024 za Infantino zipo na maelezo yake yapoje, na sisi kama nchi huru ipoje, kwa sababu wamezungumzia kuna political interference, judicial interference, kuna tofauti. Au FIFA inakataa kuwa na interim leadership, yaani unaondoa watu alafu unaweka uongozi wa muda pale mnafungiwa. Karibu Dennis.
Asante Senior Komba. Mimi nafikiri wasilisho lilofanywa na Senior Wakili Luteja na wewe limejitosheleza sana.
Subiri maswali
Hebu tusubiri tu maswali kutoka kwa waandishi wa habari, halafu kama hiyo ajenda itajitokeza basi tutaipatia maelezo ambayo yanayostahili.
hapo hapo.
Nadhani mmelijengea hoja nzuri sana hili swala la hichi kitisho cha kwamba FIFA vile, FIFA hivi, status za FIFA vinasema hivi na kadhalika. Kwa hiyo karibuni waandishi wa habari, kwa yoyote mwenye swali aulize. Jamani, swali ni lolote tafadhali, swali ni lolote na muwe huru kabisa kuuliza. Sisi hatuna muhali wa kujibu maswali. Karibuni sana.